Yes, Mheshimiwa mstahiki Gavana Gideon Maitha Mung'aro, uko fresh barida ama barida ama uko fresh?
Niko fresh kabisa. Niko fresh. Barida ndio sijui ni gani.
Karibu sana Msenangu FM, hii ni exclusive interview. Mimi naitwa LemmyLitoSogohe. Kwanza kabisa nikianza, mheshimiwa, umekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya wasanii kutoka kaunti ya Kilifi. Labda we ni msanii gani kutoka kaunti ya Kilifi upenda kumsikiliza ngoma zake?
Susumila, Ally B. Najua Ally B mmemuimport lakini kwao ni Kilifi pia.
Ehe.
Kina naitwaje huyu kina Pide wanaitwaje?
Pidei, Hurricane.
Kuna kina naitwaje ile kijana wetu Milimize.
Mm.
Wako vijana wengi.
Mm.
Actually tuko na vijana wengi talented sana Kilifi. Na napata ni wa support.
Ndio. Mm.
Najaribu tukimaliza kujenga hii Kilifi International Sports Complex watakuwa na mahali ya kuweza kufanya mambo yao, lakini itachukua muda kidogo, but our plan ni kuhakikisha wasanii pia wana mahali katika kaunti yetu, na nafikiri waziri wa ajenda anashughulika nao sana.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Wanaona tofauti ya wenyewe kwamba wanashughulishwa siku hizi.
Ndio. Hapo hapo tu kwa wasanii, labda nikupeleke pia kwa soka. Kuna wachezaji ambao wanawakilisha Kilifi County vizuri. Yupo Shami Mwinyi Kibwana ambaye anachezea Tusker, yupo Omari Mbongi pia anatoka Kilifi anachezea Ulinzi Stars, yupo Esi Akida ambao pia yuko Uturuki, yupo Nelly Kache ambao pia yuko Tanzania. Hawa ni watu ambao wanawakilisha vyema soka la Kilifi. Je, wewe kama gavana una mipango gani na hao?
Tumeungana na hii sasa hii tumekubaliana magavana wote wa Kenya tukishirikiana na Wizara ya Michezo tumeanzisha hiyo kitu inaitwa Talanta Hela ambayo tutaanza hivi karibuni kuanza mashindano, michuano ya mpira kwa kila ward mpaka tufike kwa county, alafu county na county ashindana, wachezaji watachaguliwa wa county kuanzia kwa ward kule, na tunataka tuifanye wakati shule zimefungwa, sababu kama unavyojua vijana wengi wale wa umri mdogo ndio wana talanta sana ya mpira.
Mm. Talanta Hela. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo hatutaki kucheza wakati shule zimefungwa alafu tupate bado watu ambao umri tunataka tupate vijana wadogo ili wakuzwe.
Mm. Ndio.
Na malengo ni kwamba baada ya kufanya hii michezo Kenya nzima, kila kaunti ikimaliza, tunaweza kuchagua the new Harambee Stars.
Mm. Mm. The New Harambee Stars.
Na wale ambao watakuwa na talanta zaidi, makocha wakija maybe wataenda kama wale wako Uturuki na wengine.
Mm. Sasa
Na mambo ya sport najua hata jana nikiwa juzi nikiwa Dabaso, pata vijana wanaenda kucheza ligi huku nje.
Mm.
Kuna vijana wengi wana talanta. Nafikiri mpira tulikuwa tumewachilia sana.
Ndio.
Lakini kama unavyojua Kilifi yenyewe hata uwanja wa mpira hatuna.
Mm.
Ni kwamba baada ya kufanya hii michezo Kenya nzima, kila kaunti ikimaliza, tunaweza kuchagua the new Harambee Stars.
Mm. Mm. The New Harambee Stars.
Na wale ambao watakuwa na talanta zaidi, makocha wakija maybe wataenda kama wale wako Uturuki na wengine.
Mm.
Na mambo ya sport najua hata jana nikiwa juzi nikiwa Dabaso, pata vijana wanaenda kucheza ligi huku nje.
Sasa nika Mm. Mm.
Kuna vijana wengi wana talanta. Nafikiri mpira tulikuwa tumewachilia sana.
Ndio.
Lakini kama unavyojua Kilifi yenyewe hata uwanja wa mpira hatuna wa kucheza mpira.
Mm.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya masuala tunashughulikia.
Mm. Mm. Sasa najua nakujua.
Lakini vijana wa mpira wananijua sana mimi, nimewasaidia sana. Hata huko kwenu Mnarani.
Sasa mimi nataka kuongelea hawa ambao pia wanawakilisha vizuri. Nikisema wanawakilisha vizuri, nitasema ni kama icons katika hawa wachezaji wanaochipuka huku chini. Wewe binafsi kama mstahiki gavana, una mipango gani nao?
Nafikiri tumeanza mikakati na wale ambao wamekuwa katika mambo ya mpira. Kuna kama huyu bwana alikuwa Dubai, amekuwa goalkeeper wa Kenya muda mrefu, anaitwa Magogo.
Magogo.
Tumeanza mikutano na yeye na department ya michezo ili tuone ni vipi atatusaidia na mikakati na maarifa ya kuona tunaboresha mambo ya mchezo hasa soka.
Mm. Ndio. Naam. Wewe ni shabiki wa klabu gani?
Mimi sina mashabiki wa klabu za kizungu, mimi nashabikia Harambee Stars hata wakifungwa ni hao.
Ah.
Lakini kama ni wakati wa watu wanacheza sana sana huwa analemea Arsenal.
Walemea Arsenal. Kwa kuwa mwashinda ligi mwaona. Nikimalizia mheshimiwa, kuna mchungaji ambao umekuwa na ukaribu naye, amekuwa msaada katika kaunti ya Kilifi, naongelea kuhusu Pastor Ezekiel. Labda neno moja kwake wewe ni gani?
Pastor Ezekiel ni mchungaji ambaye pia Hachukui tu sadaka kanisani, sadaka yake pia anashughulikia watu wale majirani wake na watu wa Kilifi. Mimi nataka kusema amekuwa msaada sana Pastor Ezekiel, tumekuwa na yeye sehemu nyingi. Wakati baa la njaa litupiga tulikuwa naye tukizunguka tukigawanya chakula.
Ndio.
Juzi yeye peke yake na kanisa lake na waumini walichukua vijana 103 na wamewalipia karo ya miaka 4.
Ndio.
Unajua nilipokuwa nafanya taarifa leo hapa, kuna mtu ameniambia kuna hata mtu mmoja wa Kilifi amelipiwa. Nikamuuliza anaishi Kilifi gani? Watu 413 wamelipiwa na wafadhili kwenda kusoma miaka minne minne sekondari. Na wale wengine tulikuwa tumekusanya kama vijana 700 waliopita mtihani kwenda shule za kitaifa.
Ndio.
Pia wote wanashughulikiwa, wale ambao kuna wale wameenda, kuna wengine pengine bado. Kitu tumeambia watu, Wizara ya Elimu, kila mtoto ambaye hajaenda shule aweze kuripoti kwa naibu wa gavana wangu, kwa sababu yeye ndiye ana coordinate mambo ya elimu.
Ndio. Nasema asante na kila laheri katika kazi zako vile vile.
Asante.